Ya kizungu eh.
Wenzetu wanafaidi.
Sasa kwa hiyo nikufumue au tunafanyaje baadaye?
Ah, sitaki hata unifumue, niache hivyo hivyo.
Eti wewe nao unadeka deka wewe. Unadeka wewe. Hatari. Na mimi mwenyewe nakukubali.
Sasa.
Ai ai ai, na umenikaa hapa. Yaani nakukubali kuliko mtu yoyote vile. Mimi wanawake wote mimi naona kama wanaume mchumbani.
Ushaanza tena.
Eh. Hatari.
Acha uongo.
Sasa hivi baadaye tutaanza kula ndo tutalala au tutalala afu ndo tutakula usiku? Eh, nilivyokumisi.
Sasa hayo maswali gani tena unaniuliza kweli?
Eh. Ah, bwana nakupenda ujue Edita. Sina mtu mwingine yoyote zaidi yako. Yaani katika wanawake wote Edita umenikaa hapa mama. Eh, Makonde wewe.
Nenda huko.
Makonde huyo.
Mimi najua unanidanganya tu na lolote hapo.
Ah, mna.
Nikae vizuri unaniuliza.
Nakaa vizuri. Anga taratibu wasija ka neno. Mwili mkubwa ukanibemenda. Eh, unaweza kanibemenda mwana mwenzio. Edita, umeumbika. Mtoto mzuri. Eh? Jamani.
Wewe waone wenzako waliumbika humu.
Ah, hizi picha tu, yani hizi snap snap tu.
Waone.
Wewe hiyo original natural.
Kweli.
Unaona nakukubali. Nakupenda mtoto umeumbika. Eh, inabidi tufanye mpango tuende Mtwara bwana.
Twende.
Tuingie Mtwara.
Na mimi mwenyewe kwanza umenikumbusha kitu Mtwara.
Eh, ndio.
Mwenyewe inabidi nifanye mpango niende kule kwa sababu nilikuwa nashindwa hata kukuambia. Afadhali ulivyokumbusha wewe mume wangu.
Ah?
Kweli.
Jamani.
Mwana.
Eh. Ah, sasa unadeka. Ah, hatari.
Wewe mbwa wewe. Ina maana umenitelekeza mimi na tumbo hili, upo huku na mkeo, si ndio eh?
Wewe. Wewe vipi?
Sinaongea naye mwanaume usiokuwa na haya wewe. Yaani umenitia mimi mimba hii, alafu uko huku na mkeo kila una enjoy, si ndio? Una enjoy na maisha. Kwa hiyo mimi nahangaika na tumbo hili eh?
Unamuelewa huyo?
Mimi nakusikiliza wewe, anachokiongea na waangalieni nyinyi mnavyocheza. Siwaelewi.
Unashangaa ni tumbo sio la kwako. Sasa kwa taarifa yako.
Wewe sikiliza wewe. Unaniambia mitumbo la kwangu wewe Edita, huyu anataka tugombanishe wewe.
Kwa hiyo mimi nimefika nyumba ngapi kwa sijaulizia? Nimepita kukuulizia wewe.
Ah, sikiliza. Wewe dada wewe, tafadhali. Huyu bwana anataka niharibie. Tumbo langu mimi unaniambia
La
Tafadhali
tumbo langu.
kwako.
naomba unisikilize kwanza.
Wewe mama wewe.
Sasa kwa taarifa yako, niwe mama, niwe bibi, kwa taarifa yako hii tumbo la kwako
Subiri, subiri.
Wewe unavyoona hii azi yangu kabisa, hili tumbo la uhakika hili tumbo la kwangu, azi anaanza kutembea na mimi Edita,
na huu mkoba ndo nimefika hapa.
Mume wangu, basi tulia, tulia, tulia kwanza.
anakuzidi wewe huyu.
Mbona unaenda hii pepelete sana? Mume wangu, naomba kwanza utulie kwanza. Alafu unaenda pempelete pembe, siwaelewi.
Haya nakusikiliza.
Naomba kwanza nielekeze dada, nielekeze kwanza vizuri, maana sijaelewa.
Nakuelekeza huyo mumeo huyo, mimi bwana wangu mkubwa na hili tumbo unaoliona la mumeo. Na mshangaa nikataa mbele yako. Kwa mimi tumbo nimevuka nyumba ngapi kwa nimepita nimekuona wewe? Ina maana mimi muongo, si ndio? Wewe mbwa wewe na niangalia macho kodo, sio wewe tumbo lako hili.
Unamwona ananitamia mbwa. Hao wengine unajua wanatafuta matatizo na watu. Mke wangu Edita, huyu tumbo mimi sio la kwangu.
Naomba uniache kwanza. Si umenielewa? Sitaki unichanganye akili zangu. Tulia kama moja. Wewe ulikuwa unaniambia kwamba mimi mke wangu nakupenda sana, sina mtu mwingine, wewe ndio kwa hiyo unanivesha kilemba cha ukoka kunidanganya mie. Haya, lile tumbo ndio lishaingia hapa. Tunafanyaje?
Sikiliza nikwambie mke wangu.
Na ndo stoki.
Wewe mwanamke wewe, hawa wanawake wengine wanatafuta matatizo ujue, wanatafuta pakofia ujue.
Hapana. Huyo ana akili zake timamu, hawezi kutoka huko mpaka afika hadi hapa. Mbona amepita majumba mangapi? Simtetei kwa sababu sijajua ulimwambiaje. Labda umemwambia je hauna mke? Na ndio maana yeye kaja akapata ujasiri wa kuja hadi hapa.
Tumbo sio la kwangu, nisikilize mke wangu.
Ni la nani sasa?
Sijui eti tumbo la nani hilo.
La kwako na ndo sitoki, na ndo nakaa hapa chini kwenye mkeka.
Wewe msikilize huyu.
Wewe ndo unaiali yako.
Wewe mbona unataka kuniharibia wewe? Eh?
Nikuharibia nini? Wewe kwenye mimba kwa ajili kama wewe una mkeo. Nakaa hapa chini.
Jamani.
Ndo nimefika.
Mbona unataka kuniharibia kwa mke wangu?
Jamani msichanganye, sikilizeni.
Ndo nimefika.
Mpunguze umalaya.
Nipunguze baya tumbo la nani?
Au unasemaje?
Apunguza nani umalaya? Sio upunguza wewe.
Umesikia mke wangu? Huyu mimi ananisingizia tu.
Wewe usichanganye, sio umenielewa? Yaani nimeshachoka habari za huyu mimba. Na wewe pia umeniambia hapa mke wangu nakupenda wewe, hamna mwingine. Kumbe wewe mpumbavu eh? Eh? Inabidi tukutukane mume.
Baba, baba, mimi sijala tangia asubuhi, mama kaniambia nije kuchukua hela kwako.
Eh?
Kwa nani?
Kwako.
We.
Wewe nenda kamwambia hayupo. Hivyo mtoto wewe nini wewe? Eh? Nenda kule kaambia sijamkuta. Weka kuelekeza nani huku? Eh?
Jamani. Na huyu naye mwanao?
Ah, wewe sio mtoto mdogo wangu alifariki kipindi kile.
Mtoto wa mdogo wako wapi? Na acha uongo, mimi ndugu zako siwajui. Ina maana huyo ndugu yako alokufa kitambo mimi simjui. Aliacha watoto kwani wewe na mimi tuna miaka mingapi?
Ndo aliwaacha wawili, kwa hiyo ndo mkubwa hapa na mdogo wake.
Wewe nisikilize, nisikilize. Mama yako anakalia wapi?
Makubwa.
Anakaa huko.
Wewe mwanaume.
Alikuelekeza nani huku? Nenda bwana, unaniharibia hapa. Kama sijamkuta.
Sasa mimi sijala.
We dada, hebu msikize kwanza yule mgeni.
Aha. Karibu.
Kwa hiyo mwanaume unanitelekeza mimi na hali kama hii, upo huku na relax.
Nani mimi?
Nani kwa mimi naongea na nani?
Makubwa. Tena jamani, mbona hii imekuwa balaa mwaka huu?
Wewe mbona una dhambi mwanaume wewe? Sasa mimi leo siondoki.
Acha nicheke kwanza, lakini japo kwa inaniuma.
Wewe dada, mbona unataka unitafutia mimi matatizo? Hivi akina dada.
Sio unataka kutafuta wewe, ndio matatizo ndio umeyatafuta, sio wale. Sijui umenielewa?
Sasa mimi leo hii huu mguu hapa hautoki. Nimeshafika hii hali nimeichoka. Kama ikiwezekana beba ile tumbo lako. Lakini kwa kutoka sitoki.
Hivi mke wangu, hivyo kweli unaamini kabisa huu mchezo umechezwa? Si bure. Yaani hapa kuna kitu hapa kimeandaliwa. Mimi mwanaume huyo na kitu gani mimi cha kwa nyinyi wote? Ingekuwa sabuni sikimeisha. Singebaki chelema, kingebaki chelema.
Yaani wewe mwanaume unaongea sana lakini leo too much.
Hii sio mimba yangu, ile sio mimba yangu.
Sijui umenielewa? Yaani wewe ni muongo.
Sikiza mke wangu. Huyu mimi na wasiwasi mimba itakuwa ya rafiki yangu Laizoni. Ananisingizia tu, mimi simjui huyu.
Yaani wewe mwanaume.
Hata huyu simjui vile vile.
Wewe mwana Isaya, wewe mwana Isaya, wewe mwana Isaya, sikiliza.
Mimi wewe sijui, mimi mimba ya kwako.
Umemzalisha dada yangu watoto hawa wawili hawa hapa. Huduma uleti, hauleti kitu chochote. Watoto wanataka kwenda shule, hawapati madaftari, nguo, kila kitu, gharama zote. Kwa hiyo wewe uzae, sisi tulee. Hiyo anakwambiaje? Umeona watoto hao?
Kidume huyo.
Nimekuletea. Haiwezekani mimi uko namtesa dada yangu, hata huduma aina yoyote hautoi pale nyumbani. Mwanaume gani wewe?
Ah!
Mke wangu.
Jamani, agano maloweka mkunguru kabisa. Ndio tushele. Eh? Wewe mwanaume una nini? Una nini?
Sikiliza mke wangu.
Eh?
Kweli.
Eh?
Binadamu kweli, binadamu wabaya.
Hapana.
Nimeamini.
Hakuna cha binadamu wabaya.
Hivi mimi na pumzi gani mke wangu kuzalisha kutia mimba kama hivi, kuanza kuzaa watoto kama hivi?
Hebu nikuulize tu swali moja. Subiri, subiri, subiri.
Na pumzi gani mimi?
Subiri. Subiri kwanza niongee kitu kimoja.
Bora ningekuwa nanyanyua chuma.
Hebu naomba unisikilize.
Ndio.
Wewe mimi ni mume wangu. Si umenielewa? Hapa ni pa kwangu mie, sio kwako wewe.
Ndio making asti tu.
Umenielewa? Hapa ninachokitaka ondoka nao watu wako, hapa kwangu niache kama nilivyo. Mimi nimeshakuchoka. Yaani wewe familia yote mzima uje uniachie mimi? Eh?
Sasa nyinyi sikilizeni, mimi mwenyewe hapa sio kwangu.
Hapa inabidi uondoke.
Usizani kama kwangu, mimi mwenyewe nafugwa tu hapa.
Mmesikia? Nyinyi mmesikia nyinyi? Nyinyi.
Utajua mwenyewe mimi kutoka
Umeelewa?
Mimi
Hapa sio kwake.
sitoki.
hapa unaona mguu hapa utoki.
Basi nendeni tutazungumza huko huko, eh?
Mimi hapa sitoki.
Nisikilize, mimi mguu hautoki.
Umesikia? Shemeji, tutazungumza huko huko basi.
Sasa mimi sawa, nimekuelewa, ila cha msingi, hebu mshike kwanza huyo kijana. Nishikie kijana.
Mshike.
Hebu nishikie kijana. Hebu mshike kwanza.
Wewe.
Amshike mwanao huyo sasa fanyaje?
Shemeji, hebu mshike mwenyewe.
Wewe usinipande kichwani.
Haya. Haya, mshike na huyu, mshike na huyu.
Si umenielewa?
Mimi hapo
Hey.
Ha?
nimejivua. Kama utafanyaje utajua mwenyewe.
Unafurahia tu.
Yaani gharama nilizo unilipishi huku. Wanao.
Mwanaume nimekuchoka.
Mimi nimeshindwa.
Beba familia yako na matumbo yako hayo, nendeni. Hapa sio kwake. Mimi nimemweka tu hapa haishi.
King'asti.
Kama unaomba baba uondoke. Beba familia yako nendeni mnakoenda kuishi.
Sasa basi
Dada, kwa kweli
Sitaki.
umesikia?
utatuonea tu.
Mke wangu.
Yaani sitaki. Mimi siwaonei. Mwanaume wewe nishawaachieni, lakini hapa kwangu hapa stop, muondoke.
Umesikia? Basi taratibu, majirani watasikia kwa hiyo tuyamalize tu.
Wasikie majirani, asikie. Hamna kuyamaliza.
Umeelewa?
Yaani mimi kuyamaliza sitaki.
Tufanye kitu moja, tufanye.
Kunigea mimi pressure sitaki.
Sikiliza mke wangu basi.
Mbilikana, ngapi ngapi pressure mtu wangu. Yaula.